Kweli yani. Yaani nilivyokuwa mkoa yani moyo umetapiga kweli. Yaani wachana na bwege tu lile lile na lote tu.
Kweli mpenzi wangu?
Kweli yani.
Umeona eh?
Ah, wani.
Yaani hata mimi nakukubali kichizi yani.
Ah.
Yaani unanipa raha. Yaani hata mume wangu ninafikia tu anamsahau. Nakumbuka tu wewe, ni sitaki kabisa mimi.
Ah.
Kweli.
Sasa inakuwaje sasa?
Sasa sijui tufanyeje?
Sasa unakusikiza wewe sasa kila kitu ajua.
Nini cha kufanya? Mimi siwezi kutoka hapa nyumbani kwa sababu namuogopa mume wangu. Akinikuta sipo tu inakuwa ni bonge la kesi.
Ah.
Wewe sharti ni helo moja tu. Ukiona nimeingia bafuni nimeweka kanga, wewe ingia moja kwa moja.
Ah. Kweli?
Kweli kabisa mume wangu.
Mimi nakubali tena.
Hata mimi pia.
Ah.
Asante.
Ah, poa basi.
Haya, poa.
Jamani.
Haya.
Ah, inaniuma sijui. Ah, bwana.
Haya.
Ah.
Ulikuwa unataka kukimbiza bakuli wapi hilo na wewe?
Hamna, nilikuwa
Mimi nimeshakula nishashiba, mimi sina shida na chakula hiko.
Bana nikwambia mambo ya chakula bana. Karibu bana.
Asante. Lifunue bakuli hilo.
Ah bwana we. Ngoja kidogo.
Yaani hapa Yaani hapa nilipokuja nina shida za hatari yani.
Niambie bana, karibu tu bwana.
Yaani kichwa kinachozunguka kama pia hakielewi. Yaani mke wangu mimi nike nikuta nike na mtu mwingine.
Ana?
Anatongozwa na mtu mwingine kila siku wanakoonekana wanafanya yale mambo. Sasa mimi sijui yani hata nashindwa kuelewa yani nifanye nini.
Ngoja kwanza. Repeat again. Unasema kwamba
Yaani mke wangu mimi nileke muoa mimi mwenyewe.
Sawa.
Nike nkuta na jirani. Yaani pale kwangu kabisa nike nkuta na jirani wanakapanga mambo yao. Sasa mambo yenyewe walioneke panga, waneke sema eti kila siku tumechoka tukufanyia nyumbani, ya tuje kufanyia wapi? Tuje kufanyia chooni, bafuni pale uneke taka kuoga niweke kikanga hivi. Yaani wewe ukiona kikanga tu ndo neke tinga. Yaani akili yani nikizungusha akili hapa mpaka nimechoka.
Haujafanya mauaji.
Sasa mauaji ningefanyaje? Mtu wenyewe ungemuona kijeba, yani kama aneke nyanyua zege vile. Wewe uneke ndoke unaweza ukapigwa bamba ukajikuta ukafia pale pale.
Tatizo wenyewe vijana wa sasa hivi ni waoga. Mimi pale sasa. Kwanza nikatafunua.
Ah, nishakuzoea.
Unampaisha paka hiyo akitua chini, unazimisha mwenye shingoni pap. Akija kuzinduka yuko mbinguni.
Ah.
Anafunuliwa kitabu namna hii. Unakumbuka tarehe hii ulitoka na mke wa mtu. Oh, sijui na nini. Banz. Wewe unafikiri mchezo wewe? Wewe sasa ngoja nikwambie kitu.
Inaweza ka show za kibabe hizo.
Ngoja nikwambie kitu. Unataka kumkamata?
Yaani nataka nimkamate live, yaani nimkamate mwenyewe kwa mikono. Ah. Yaani wewe jamaa ndio maana nikakukubali. Yaani wewe nikakukubali.
Sasa twende sasa hivyo.
Hebu tuende sasa hivi maana huko mchezo ni mchezo wa kibabe. Au tule chakula kwanza.
Bana wewe ni kula wakati una matatizo. Wewe una matatizo. Unataka ule tena.
Haya basi twende.
Mama Njerekere. Weka pilau langu hilo nakuja sasa hivi. Yaani wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Tulia wewe.
Ndio niibia mke wangu.
Nisamehe kama kusamehe meusi. Nisamehe sijawahi ya Mungu, sijawahi mimi sijawahi ya Mungu samehe.
Hujawahi nini? Mpinda hivi wewe.
Sijawahi kweli mimi sijawahi sasa.
Nini?
Nisamehe sijawahi brother samehe ya Mungu.
Tulia. Yaani wewe ndio unataka nifanye mambo ya ajabu.
Samehe.
Wewe ndio unataka nifanye mambo ya Tulia huko.
Jamani nisamehe mimi. Majirani.
Tulia huko.
Usipake, usipake.
Nakwambia tulia.
Usipake mimi sijawahi, usipake mimi.
Wewe ndio unataka nifanye mambo.
Usipake mimi sijawahi ya Mungu, usipake.
Tulia sasa nikuonyeshe.
Usipake sijawahi ya Mungu.
Tulia nikuonyeshe.
Sijawahi, najua mimi usipake, usipake ya Mungu, usipake.
Tulia huko.
Usipake samahani, samahani, sitarudia tena.
Unataka nifanye mambo ya ajabu.
Majirani.
Yaani Wewe unakanifanya mimi.
Mimi nilikwambia.
Yaani udogo. Yaani udogo hata urudia tena. Mimi ndo nakwambia tena.